Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club, ikiwa dirisha dogo la usajili tayari limeweza kufunguliwa, basi kwa upande mwingine siku ya leo tutakwenda kukutajia orodha ya wachezaji ambao klabu ya soka ya Simba inakwenda kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili, na kuna baadhi ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwauza katika dirisha dogo hili la usajili. Kabla ya kuendelea mbali na kwenda kuifahamu orodha ya wachezaji hawa, kama unaipenda klabu ya soka ya Simba, nenda eneo la kulike video hii, kabonyeze like hapo na ulike video hii, utakuwa umetisha kinoma. Alafu nenda eneo la comment, ka comment kwa upande wako unaishabikia klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani? Nenda eneo la kutoa maoni hapo chini katika eneo la comment, ka comment, mimi naishabikia Simba nikiwa maeneo fulani, yaani unalitaja lile eneo ambalo unatokea. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kumbukwe malengo ya klabu ya soka ya Simba ndani ya msimu huu wa mwaka 2022 2023 ni kuhakikisha kwamba wanakwenda kutoa taji la ligi kuu Tanzania bara na kufika hatua ya nusu fainali ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa hiyo kikosi cha wekundu wa Msimbazi ndiyo maana kimeona maeneo ambayo yanahitajika kufanyiwa maboresho. Basi kwa sasa katika dirisha hili dogo la usajili kupitia mwekezaji ameweza kula viapo na kusema kwamba watakwenda kusajili wachezaji ambao watakuwa bora na watakuwa wakienda kukiimarisha kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Tunashuhudia Simba tayari wamekamilisha sajili ya Saido Ntibazonkiza, na mchezaji huyu tunaona ameenda kuongeza kitu ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Mchezo wake wa kwanza tu ameweza kuscore hat-trick, yani mabao matatu na kutoa assist moja. Kwa hiyo amehusika katika magoli manne katika mchezo mmoja tu, ikionyesha kwamba Simba wanakwenda kufanya sajili ambazo zinakwenda kutibu kikosi cha wekundu wa Msimbazi pale ambapo kulionekana kuwa na madhaifu. Sasa kwa upande mwingine, ili Simba kuweza kukamilisha sajili za wachezaji hao, basi kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshindwa kuonyesha viwango sahihi. Kwa hiyo wachezaji hawa Simba wanakwenda kuwaacha katika dirisha hili dogo la usajili. Tukienda kuanzia eneo la goalkeeping ama goalkeeper, basi kwa upande mwingine kuna taarifa za ndani kabisa ni kwamba golikipa Beno Kakolanya kwa sasa anawindwa na klabu ya soka ya Azam. Kwa hiyo huenda golikipa huyu katika dirisha hili dogo la usajili Simba wakafanya biashara na Azam na kumwachia Beno Kakolanya aondoke ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao klabu ya soka ya Simba za ndani kabisa ambao wanakwenda kuacha katika dirisha dogo la usajili, basi kuna taarifa zinadai kwamba huenda Simba wakaachana na fullback namba 2 Israel Patrick Mwenda kwa kile kinachodaiwa kwamba majeraha yamekuwa yakimkosesha kucheza. Kwa hiyo Simba wanahitaji kupata wachezaji ambao watakuwa fiti, ambao Simba wakienda katika mashindano makubwa basi waweze kuwa na backup, yani anapoumia Kapombe basi apatikane mchezaji, na za ndani kabisa huenda David Kameta Duchu akarejea ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine ambaye klabu ya soka ya Simba katika dirisha dogo la usajili wanakwenda kumwacha ni beki wa katikati Mohamed Ouattara Momo, ambapo za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu ameweza kuomba uongozi wa klabu ya soka ya Simba umvunjie mkataba kwa sababu tunaona hapati nafasi ya kucheza ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na yeye alitarajia kupata nafasi ya kucheza mara kwa mara katika kikosi cha Simba Sports Club. Lakini kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba katika eneo la katikati pale kuna taarifa zinadai kwamba viungo wawili yani Nasoro Kapama anatarajiwa kuondoka ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na za ndani kabisa anahusishwa kurejea katika klabu ya soka ya Kagera Sugar, bila kumsahau Victor Akpan. Mchezaji huyu naye pia anahusishwa kurejea Coastal Union na Tanga kwa mkopo, kwa sababu za ndani kabisa ni kwamba Simba katika eneo hilo wanakwenda kufanya sajili ya mchezaji ambaye atakuwa bora zaidi ya Victor Akpan ambaye kwa sasa anaonekana kuwa mzito na aendani na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Lakini za ndani kabisa ni kwamba Simba Sports Club vile vile Wamepanga kumwacha mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis, ambapo Kibu Dennis za ndani kabisa ni kwamba anakwenda kumalizia mkataba na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, na kama anakwenda kumaliza mkataba mchezaji huyu, tunaona baadhi ya viongozi wa klabu ya soka ya Simba hawaridhishwi na kiwango chake. Kwa hiyo Simba wamepanga kumwacha mchezaji huyu Kibu Dennis katika dirisha dogo la usajili, ama amalize mkataba dirisha kubwa aondoke akiwa huru ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Vilevile klabu ya soka ya Simba imepanga kumwacha Nelson Okwa. Nelson Okwa ni mchezaji ambaye watu wengi walitarajia mambo makubwa kutoka kwake, lakini ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo za ndani kabisa Nelson Okwa naye Simba imepanga kumwacha katika dirisha hili dogo la usajili. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba wanakwenda kuwatema katika dirisha hili dogo la usajili. Nenda eneo la comments ka comment kuhusiana mchezaji gani ambaye kwa upande wako akiondoka itakuuma zaidi. Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.